Allahi taala barakatu. Wapenzi watazamaji wa Madenjani Online TV, tukiwa leo ni si tupo katika uwanja wa Kambini Ukombozi, tukiwa tupo na mchuano mkali kati ya Madenjani FC pamoja na Jojo FC, ikiwa Madenjani leo imeibuka goli moja, kwa hiyo leo imeibuka na mshindi. Naam, tupo na mshabiki wetu hapa kutoka Madenjani FC. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, vipi hali bwana?
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Omar Hatibu Mbaruk kutoka Madenjani.
Naam, nadhani umeona jinsi mpira leo ulivyokuwa.
Ndio.
Nini kitu gani ambacho kwamba kimepelekea leo na hamasa yako leo kubwa mpaka mkafikia leo mpaka mkaibuka ushindi? Kitu gani, kwa namna gani mmejipanga?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuvusha hatua hii ambayo kama tumefika ya kucheza fainali. Hii ni jitihada na juhudi ambayo kama tumeifanya na hamasa ya pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu na ametufanikisha.
Inaonekana Mheshimiwa Chande anatokea Chwale na timu hii hapa inatokea Chwale.
Ndio. Sawa sawa.
Je, mnatoa neno gani kwa Mheshimiwa Chande?
Sisi tunataka kumpa hamasa Mheshimiwa Chande na kumuonyesha kama sisi ni vijana wake na tuko pamoja naye.
Nini kauli yako kwa washabiki wenzako unaitoa?
Kwa shabiki wenzangu nawaambia tuungane tena kwa sababu hili swala halijaisha. Bado tunaendelea na bado tuna kazi kubwa sana. Sisi target yetu ni kuchukua ndoo na mheshimiwa aone kama tumechukua ndoo.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Juma Omar kutokea Madenjani.
Naam, nadhani leo umeona namna mpira ulivyochezwa. Kwa kiasi kikubwa mpira ulikuwa, kwa wewe mtazamo wako uliuona vipi mpira kipindi cha mwanzo na mpaka kipindi cha pili?
Mpira kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu, umeona? Lakini kwa bahati nzuri fursa ambazo sisi tumezipata washabiki wa Madenjani, wachezaji wa timu ya Madenjani, kwanza tulikuwa tukizipata zile nafasi, kwanza tunatulia. Na Mungu pia kutusaidia kwamba sisi kuweza kufocus na goli. Kwa hiyo sisi goli moja linatupa ushindi kuelekea fainali, na tunamhakikishia mheshimiwa mbunge kwamba hili kombe litakwenda Madenjani kwa mara ya kwanza na hatutamwangusha. Hizo ni ahadi kutoka kwa washabiki na pia kwa wachezaji kwa ujumla, kwa sababu wachezaji wetu sisi tunawategemea vizuri mno.
Kama mshabiki wa timu ya Madenjani FC, ni kitu gani ambacho unajivunia katika timu yako?
Mimi najivunia vitu vikubwa, vitu vingi kupitia timu ya Madenjani, kwa sababu kwanza ni vijana ambao wenye wao wanalitaka hili sakata la boli, umeona, na pia sisi wenyewe tu kwamba ni ile nidhamu tu inanivutia mimi kuwa mshabiki wa timu ya Madenjani, licha ya kuwa mimi ni mzaliwa wapi wa Madenjani. Ingekuwa timu yangu ya Madenjani mimi haipo na nidhamu, basi nisingeshabikia, lakini timu yangu mimi inajitosheleza kinidhamu na kiuchezaji wa mpira.
Asante sana kwa mahojiano. Naam, tukiwa tupo mubashara hapa kutoka katika viwanja vya Kambini Ukombozi. Naam, tukiwa tupo na mshabiki mwingine wa timu ya Madenjani FC. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Sharif Al-Bakari.
Naam.
Ila mchezo nimeuona vizuri, mchezo ni wa kuvutia. Alhamdulillah, Mungu ajalia vijana wamepambana, tumepata matokeo mazuri. Ahmad Hassan, Mungu anjalia mweke na mwakani ongeze dau, tuzidi kupambana.
Naam, tumetoka katika nusu final. Nadhania kama kesho ama kesho kutwa tutakwenda katika final wenyewe. Ni kipi ambacho kwamba unaambia wachezaji wa timu ya Madenjani FC?
Nachoambia wachezaji wa Madenjani FC waongeze juhudi, waongeze juhudi, waongeze juhudi ili wafike zaidi na walipofikia, wapindukie kwa msimu unaokuja.
Ni neno gani ambalo kwamba utalitoa kwa Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande?
Ahmad Hassan Chande nampa hongera sana, amefanya vijana nakutana na anashajisha watoto, tunacheza mpira na tunaonesha vipaji vyetu, na alhamdulillah ni mazoezi tosha, mazoezi ni afya.
Asante sana kwa mahojiano.
Haina shida.
Naam, tukiwa tupo mubashara hapa kutoka katika viwanja vya Kambini FC, tukiwa leo ni siku, ikiwa leo ni siku ya Alhamis, tukiwa tupo katika viwanja vya Kambini, tumekuja kuangalia mchuano mkali kati ya Jojo FC pamoja na Madenjani FC. Naam, jina langu naitwa Yasir Aljuma kutoka Madenjani. Asante. Naam, tunataka tumhoji mawili matatu kutokana na mchuano wa leo ulioendelea kati ya Jojo FC na Madenjani FC. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ahmad Said Ali, ni kocha mkuu wa Madenjani wa timu ya Madenjani City.
Naona unaonekana tu kocha una furaha kubwa sana. Je, ni kitu gani ambacho kwamba kimekusababisha mpaka siku ya leo ukawa na furaha kubwa sana?
Yes. Furaha nimepata kutokana na kwanza timu yangu imefuzu hatua fainali ambayo tutacheza Jumamosi inshallah kwa Mwenyezi Mungu, uwanja wapo saa 10. Tayari, hiyo la kwanza. La pili, nimezitoa timu kubwa, kwa hiyo nimejua kama leo lazima nitashinda.
Nitashinda kutokana nimetoa zile timu kubwa hasa katika ile poti yangu. Kwa hiyo ilikuwa sina wasiwasi kama leo tutashinda.
Kwa mujibu wa maelezo yako umesema kwamba umezitoa timu kubwa ambazo kwamba ulikuwa una hatihati kwamba utazifunga. Je, umejipanga vipi kutokana na mchuano utakaoendelea katika fainali?
Mchuano unaoendelea katika fainali, naahidi washabiki, wachezaji watanisikiliza mimi kama kocha kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama tumeshinda game zilizopita na game ya fainali tutashinda, kwa sababu hakuna mjuaji atakayopanga Mwenyezi Mungu. Tutajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutafurahi na game ya fainali inshallah.
Siku zote kila penye kheri hapakosi shari. Katika mchezaji, katika uchezo wa mpira leo umeona matatizo gani kwa wachezaji wako?
Wachezaji wangu wamecheza vizuri, isipokuwa tu timu pinzani walikuwa wakicheza faulu nyingi sana. Nadhani
Ni kauli gani unaitoa kwa mashabiki na wapenzi wa timu ya Madenjani FC?
Bakaria. Kauli ambayo inaitoa katika washabiki na wapenzi wa timu ya Madenjani City kwamba huu ni msimu wa pili wa shirikisho hili la Chande Cup, kwa hiyo wasijali. Mwaka wa pili tumeingia fainali, mwaka wa kwanza tumetoka katika robo fainali tukajua makosa yetu. Kwa hiyo mara tumeingia fainali, kwa hiyo Mwenyezi Mungu tutalichukua kombe biidhni Mwenyezi Mungu akipenda.
Inshallah, asante sana Madenjani FC. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sharifu Suleiman Sharifu.
Naam, kapteni, naona una furaha kubwa sana. Je, ni kitu gani ambacho kwamba kimesababisha furaha yako?
Ni ushindi basi.
Ni ushindi. Ni mumejipanga vipi? Kwa sababu leo inaonekana mpambano ulikuwa ni mgumu sana. Kwa maandalizi yenu nyinyi mlijiandaa vipi kama timu ya Madenjani FC?
Sema maandalizi yetu yalikuwa yapo uwanjani, mazoezi ya nguvu.
Ndio.
Ehe, wachezaji wangu wako kwa makini, wana utulivu. Kwa hiyo ndio kilichosababisha tukaondoka na ushindi, hatuna wasiwasi.
Inaonekana kipindi cha mwisho wale jamaa mmewazidia kiasi fulani. Je, ni kitu gani ambacho kwamba kimesababisha mpaka mkawa na nguvu kubwa?
Ni tempo yao kuwafunga goli la mapema limewapagawisha basi. Wameshindwa kujicontrol wenyewe kwenye akili zao. Basi mchezo tumewawini.
Unatoa neno gani kwa washabiki na wapenzi wa timu ya Madenjani FC?
Tufurahie.
Tufurahie.
Tufurahie ushindi.
Asante sana, asante sana, asante sana. Naam, tukiwa tupo na kapteni huyu kutoka katika timu ya Madenjani FC, tukiwa tupo mubashara kabisa kutoka katika viwanja hivi vya Kambini Mkombozi. Naam. Tukiwa tupo na mzee wetu hapa, mshabiki na mpenzi wa timu ya Madenjani FC. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mbaruk Osman Hamadi, ni kiongozi wa timu ya Madenjani City.
Ni kiongozi wa timu ya Madenjani City. Na kiongozi, leo ni siku kubwa na furaha kubwa kwenu nyinyi na sherehe pia ndani yake.
Tena na shauku ndani yake.
Je, unaona ni kitu gani ambacho kwamba kimesababisha shauku na furaha iliyomo moyoni mwako?
Kifupi sisi tumejipanga vizuri kwa sababu tulikuwa tunakuja kucheza na timu ambayo kwa iko vizuri. Kwa hiyo tumejipanga. Wao wamejipanga, lakini tumewazidi kimipango kwa sababu tulicheza mpira ikawa tunachambulia, tumekosa magoli sana kipindi cha kwanza. Baadaye mwisho wa siku tukapata goli moja. Tulipopata goli moja jamaa wakajichanganya, ikawa kidogo washapata matempo.
Inaonekana katika timu ya wenzenu wale Jojo FC kuna mchezaji alipigwa red card. Je, ni kitu gani ambacho kwamba kilisababisha mpaka akapigwa red card?
Ni panic kwa sababu tumeatia kimoja tu. Ni panic, tumeatia kimoja tu, hicho kimoja cha mapema. Na kila kika muda unaenda, walijua kama hili goli limeshalala. Kwa hiyo ilikuwa hachezi mpira tena, wanacheza watu.
Ndio. Kama kiongozi wa Madenjani FC unatoa neno gani kwa Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande?
Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande mimi nampa pongezi, nawaambia asante sana kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni kujuana. Kwa hiyo tunampa hongera sana kwa sababu wengi sana tunakutana huku. Yaani imekuwa kama sikukuu leo kifupi.
Asante sana kwa mahojiano.
Asante, shukrani.
Anasema michezo ni ajira, michezo ni furaha. Si maneno yangu bali ni maneno ya kiongozi wa timu ya Madenjani FC. Kwa hiyo sina zaidi, asanteni sana kwa kutufuatilia. Shukrani.
الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد.